Katika mikutano hii tunapoendelea kubarikiwa wote kwa pamoja, kuna jambo moja muhimu kabisa, muhimu kabisa katika mikutano hii ambalo kila mmoja wetu anayekuja hapa ni shauku yake Mungu na nia kabisa ya Roho Mtakatifu atusaidie kufahamu ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji. Hii mikutano inatukumbusha tunatembea, tunapita, tunasafiri na haitakuwa hivi siku zote. Ila imetupatia fursa hii sisi leo. Haitakuwa hivi siku zote. Tumia fursa yoyote unayoipata kumsikiliza Mungu na kumwitikia Mungu. Hii ndiyo habari njema kuliko zote. Tumia fursa ya mikutano hii kumsikiliza Mungu na kumwitikia Mungu. Na waimbaji wamemaliza kuimba tu hapa, kusikiliza neno lake, kusikiliza kwa maana ya kufahamu, ya kumjua yeye, ya kuitikia neno analolieleza. Kwa hivyo hii, kila ukija hapa kuna kila ambacho Mungu atasema nasi. Kwa hivyo Mungu atubariki katika kusikiliza neno lake, na atubariki kuitikia neno lake, na atujalie kujua sisi ni wasafiri na wapitaji. Theme ama neno kuu la makambi haya ambalo aliendi nje ya hii, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Maana wakati nalitoa nikaambiwa na mchungaji tayari wamesha print hili bango kwa neno lile ambalo liko nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Kwa hivyo ndio naliona liko hapa, na laiti ningejulishwa mapema lingekuwa limeandikwa kuishi kalenda ya wokovu. Kwa nini tutakuwa na somo hili kuishi kalenda ya wokovu? Tunahitaji kufahamu mpango mzima wa ukombozi haukutolewa hivi hivi tu. Kuna kalenda kabisa Mungu ameiweka, na tutapitisha kuifahamu hiyo kalenda, halafu tutapitisha kufahamu kwa dhati wewe na mimi tuko wapi mpaka sasa, na utakuja kugundua ya kwamba hii mikutano ya makambi ni mojawapo ya kituo muhimu sana cha kalenda ya wokovu, muhimu mno. Ndio maana nawatia moyo kuhudhuria na kuwatia moyo wenzetu waje na tujifunze pamoja nao bila kujali ni Wakristo ama sio Wakristo, ni Waadventista ama sio Waadventista, kwa sababu iko kalenda ya wokovu ambayo Mungu ameiweka katika neno lake. Kwa hivyo huu ndio mkutano ambao Mungu ametupatia na amekusudia kutufunulia kalenda ya wokovu. Thimu hii ama neno hili kuu limejengwa katika Matendo 1 mstari wa 8 na ambalo linatamka nanyi mtapokea nguvu. Lakini kabla hajaanza kusema hivyo, fungu linaanza na kiunganishi ambacho kinafanya upambanuzi fulani. Unaanza lakini mtapokea nguvu. Kuna hoja alikuwa anaijibu na ambayo inafanya atamke lakini. Ina maana hayo yote yaliyotangulia kuna namna yatakapotimia, isipokuwa tu ni kuja kwa Roho Mtakatifu. Ninakumbuka nilipokuwepo hapa siku ya Sabato mpaka siku ile ya Jumanne, tuliweza kuona tu kwa muhtasari fulani, na Mungu ametupatia nafasi hii, tutaona kwa kina, naamini hivyo, tutaona kwa kina katika kalenda hii ambayo Mungu ameiweka ya wokovu. Haya ni maneno ya Mungu wetu aliyefanyika mwili akakaa kwetu, na ndiyo aliyoyafundisha, na kwa sababu hiyo akayaweka hivi kama tunavyokwenda kusoma. Na katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, ambayo kwa hakika ni mwendelezo wa Injili na ndiyo kitabu pekee kinachotueleza makanisa yote tunayosoma, ambayo nyaraka kadha wa kadha zimeandikwa na mitume.
Kama kusingekuwa na kitabu cha Matendo, tusingelijua injili imefikaje Filipo, kule Filipi, imefikaje kule katika Tesalonike, injili imefikaje kule Galatia, imefikaje Korinto, imefikaje kule Efeso. Ni kwa sababu ya kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kinachojenga daraja kati ya injili ya vitabu vile vinne na nyaraka za mitume. Bila kitabu cha Matendo hutaweza jua ilifikaje kule tunakosoma, ilifikaje. Lakini Matendo ya Mitume ndio inajenga daraja, ndio inaunganisha vitabu vile vya injili vinne na nyaraka zilizoandikwa na mitume. Kwa hivyo kitabu hiki kinakuja kwetu na fungu hili ambalo linakuja kwetu leo ikiwa limebeba mikutano hii yote kwamba ni Matendo 1 mstari wa 8. Kabla hatujafika mstari wa 8, kuna mambo ambayo yamesababisha mpaka Yesu amseme lakini. Hajasema si kwa sababu ameuliza swali, ila amesema lakini ili kueleza msisitizo wa kile ambacho hasa ndiyo ajenda yake. Tunakumbuka katika Matendo hii sura ya kwanza, hebu soma mstari ule wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hebu soma hapo, ninatazamia baada ya kusoma hapa tawaambieni somo la leo linasema nini. Hebu soma hiyo Matendo 1 mstari wa kwanza hata mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema,
Kuishi kalenda ya wokovu. Microphone kama mtakuwa nayo.
neno la Bwana linasema, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Hicho kitabu cha kwanza ni kipi hicho? Mnakifahamu alichoandika Luka? Si unajua aliandika Matendo ni Luka. Na ndiye ameandika kitabu cha Injili ya Luka. Kwa hiyo wakati anaandika anasema kile cha ngapi? Kile cha ngapi nilichokuandikia nani?
Cha kwanza.
Theofilo. Sasa kile cha kwanza kilikuwa kimesheheni maisha, mafundisho, mauti, ufufuo. Na wakati anaandika hayo na kupaa kwake, wakati anamwandikia Theofilo, sasa anamwambia ninakuandikia kingine cha pili. Kwa hiyo ni vizuri kujua kulikuwa na anayeandikiwa. Na anaandikiwa nini hiki cha pili? Kina ajenda gani? Yeye atatueleza, anayeandika mwenyewe. Hebu soma.
Fungu la pili anasema, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua.
Alikwisha waagiza, aliwaagiza kuhusu nini?
Kwa Roho Mtakatifu.
Kuhusu Roho nani? Kwa wale mitume aliyowachagua.
Fungu la tatu anasema, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40.
Anasema ndio yu hai. Aliwatokea muda wa siku ngapi?
40.
Hizo ni siku 40 baada ya ufufuo wake. Aliwatokea muda wa siku ngapi?
40.
40. Na sasa hapa kuna kitu hapa. Kila alipowatokea, Luka anaandika hivi. Sikiliza anavyoandika. Anaandikaje?
Anasema, na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu.
Kila alipowatokea, ajenda ya kuwatokea, alinena juu ya kitu gani?
Mambo yaliyohusu ufalme
Mambo yaliyohusu ufalme wa nani?
wa Mungu.
Mambo yaliyohusu ufalme wa nani?
Wa Mungu. Fungu la 4.
Ngoja kwanza. Nilikwambia mpaka la tatu. Nenda pole tu kwanza. Kwa muda wa siku 40 Yesu akiwatokea wanafunzi, kila anachosema kinahusu kitu gani? Bado Sauti zenu sisikii, yani mimi sisikii, hazifanani na zile za kwenye ukumbi wa harusi. Na ninyi mmeimba, hii ni sherehe. Hiyo sauti ndio wenyewe ama ni wale waliokula viboko ndio wakaja? Mambo yaliyohusu ufalme wa nani? Hakuwa na chochote alichonena nao. Kila akitokea ananena kuhusu ufalme wa Mungu kwa siku 40. Kila alichonena nao kilihusu ufalme wa nani? Kilihusu ufalme wa nani? Na somo la leo lina kichwa kinachosema ufalme wa Mungu, sehemu ya kwanza. Leo mchana na jioni tutakuja kuelewa habari hii. Inaanza hivi: kabla hajasema chochote, alipofufuka alisema tu ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu peke yake. Kila alichosema alisema kuhusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Ufalme wa Mungu sehemu ya kwanza. Soma mstari wa 4, wa 5, wa 6.
Neno la Bwana linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Aha. Ndio. Sikiliza maneno haya anaeleza. Anawaambia mlisikia kwangu kuhusu kitu gani? Kuhusu kitu gani kanisa? Oh. Leo tumeanza vibaya leo. Msomaji, hata wewe umenyamaza. Leo kuna kitendawili hapa. Rudia.
Narudia fungu la 4.
Soma.
Anasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Anasema waliagizwa wasitoke wapi? Yerusalemu.
bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu,
Ndio. Walisikia habari za kitu gani kwa Yesu? Ahadi ya nani? Kwa hiyo nendeni Yerusalemu mwingoje. Kuna ahadi ya Baba niliwaambia na mmesikia kwangu. Nasikiliza anachoeleza, kila alipotokea kwao alinena nao kuhusu ufalme wa Mungu. Lakini anasema hivi, niliwaambia pia kuhusu ahadi ya Baba yangu. Hiyo ni kitu gani hicho? Endelea kusoma.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio. Sikiliza hiyo ahadi anayoeleza. Ni ahadi gani ambayo aliwaambia siku nyingi? Ni ahadi gani hiyo?
Ahadi ya Baba,
Ipi?
ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ubatizo wa Roho nani?
Mtakatifu
Anasema subirini ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yohana yeye alibatiza kwa nini wapendwa?
kwa maji,
Kwa maji. Ila yeye atabatiza kwa nini?
kwa Roho Mtakatifu.
Hebu nenda Luka 3 mstari wa 16. Kwa sababu ni Luka huyu anayeandika habari hizi na kila ambacho Yohana alizungumza pia. Luka 3 mstari wa 16. Hebu soma hapo.
Neno la Bwana linasema, Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini waja mtu mwenye nguvu kuliko mimi,
Inasema mimi nawabatiza kwa maji, anakuja mwenye nguvu kuliko mimi.
ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini?
Kwa moto.
Kwa moto.
Sikiliza anachokieleza hapa. Biblia inaeleza kuna wabatizaji wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza ni Yohana mwana wa nani huyo? Wa Zakaria. Yeye alipewa utume wa kubatiza kwa nini?
Kwa maji.
Kwa maji. Lakini ndiye anayetuambia hivi, yuko mbatizaji mwingine. Huyu anaitwa nani? Ninawaangalia ninyi sana alafu mnaniangusha. Alafu anitikie huku na huku. Ninyi ambao ndio mnatumia uso wangu sana ndio hamuitikii. Yohana alibatiza kwa maji, na Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na Usisahau hiyo.
Maji, Roho Mtakatifu, moto.
Usisahau hiyo, kwa sababu tutakuja kuiona kwenye mikutano hii, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Na anayebatiza ni nani huyo? Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna wabatizaji wawili, na ni vizuri ujue, kwa sababu wengi tunaweza tukijua ya kwamba hapa kuna kitu kinatajwa wabatizaji wawili. Mmoja anabatiza kwa maji, mwingine anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 30 hadi 33. Sikiliza hapa.
Neno la Bwana linasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu
Nasema ya kwamba yuko anakuja, huyo ni Yohana Mbatizaji huyo. Aha.
ambaye amekuwa mbele yangu,
Huyo anayekuja nyuma yangu amekuwa mbele Yaani huyu tunayesema ndiye anakuja nyuma.
yangu.
Hapo anazungumza nini? Maana kwa nini Yesu aje nyuma ya Yohana alafu Yohana bado aseme amekuwa mbele yangu? Hapo anazungumza vitu viwili muhimu sana. Anakuja nyuma yangu lakini amekuwa mbele yangu. Kwa nini amekuwa mbele yake? Kwa sababu ameishi kabla yake. Lakini kwa nini anakuja nyuma yake? Kwa sababu yeye anaitwa ametumwa atangulie. Kwa lugha nyingine, kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kutangulia. Kutangulia kwa lipi? Tutakuja kuliona vizuri, subiri tu vizuri hapa. Yeye anayekuja nyuma yangu amekuwa mbele Huyu amenitangulia mimi, lakini kwa huduma hii anakuja nyuma yangu.
yangu.
Endelea kusoma.
Kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ameishi kabla yangu mimi.
Fungu la 31.
Aha.
Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Sikuwa namjua huyu, Ili kusudi gani?
Adhihirishwe kwa Israeli.
Kusudi gani? Adhihirishwe kwa nani?
Kwa Israeli.
Ndio maana mimi nimefanyaje?
Nalikuja
Kwa hiyo kwa nini Yohana alikuja?
kusudi adhihirishwe kwa Israeli.
Nani adhihirishwe kwa Israeli?
Yesu Kristo.
Kwa maana utume wa Yohana ni huu: mimi nimetumwa ili niwaeleze Waisraeli ndio huyu. Na mnakumbuka siku ile kwenye mstari wa 29 aliposema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Mimi nimetumwa kwa ajenda hii kuambia Israeli yule mnayemsubiri ndio huyu. Mpaka 33.
Anasema tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Aha. Akisemaje? Alafu akakaa juu yake.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji,
Sikumjua mimi huyu Yesu, huyu aliyeniambia nenda. Utajuaje ishara? Sikiliza, utakapokuwa unabatiza, ishara ya kuja kwa Roho Mtakatifu juu yake ilikuwa ni jibu kwa Yohana, huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo wabatizaji wawili ndani ya mto Yordani, mmoja anabatiza kwa maji, lakini mwingine atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo anaposema pale ile siku ya 40 baada ya kufufuka, anasema niliwaambia habari za Roho Mtakatifu, na Yesu akasema maneno yeye, akasema kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini mimi nitabatiza kwa Roho Mtakatifu katika siku hizi chache. Kwa hiyo anachoeleza ni nini? Wabatizaji ni wawili. Huyu anabatiza kwa maji akitangulia. Kwa nini? Ili awaambie Waisraeli huyu ndiye. Kwa lugha nyingine ni mkubwa kuliko mimi, amekuwako kabla yangu, ila amenitanguliza mimi kwa Moja kubwa, kuwafahamisha Israeli huyu ndiye.
Amina.
Sasa unganisha maneno haya vizuri. Sasa anamtambulishaje Yesu? Sikiliza vizuri hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu soma hapo.
Neno la Bwana linasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Nasema nyika ya Uyahudi alisemaje? Tubuni kwa sababu gani?
Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umesikia maneno hayo? Umesikia maneno hayo?
Ndio.
Tubuni kwa sababu ufalme wa wapi?
Wa mbinguni karibia.
Umekaribia. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Yeye huduma yake ni kuambia watu watubu kwa sababu ufalme wa nani?
Karibia.
Umekaribia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Nenda kwa Yesu pia.
Neno la Bwana linasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Nasema Na kusemaje? Kwa nini? Hotuba ya Yohana Mbatizaji na hotuba ya Yesu vinafanana ama vinapishana?
Vinafanana.
Vinafanana. Tubuni kwa sababu ufalme wa wapi?
Wa mbinguni karibia.
Hiyo umekaribia. Ndio, yani unajua kwa nini wanahitaji kutubu? Ni kwa sababu ufalme umefanyaje?
Umekaribia.
Umekaribia. Nenda Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Siku anatuma wale wanafunzi 12 tena shara. Kitu alichowaagiza, nendeni, aliwaagiza nini? Soma Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Alafu
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu.
ndio wautangaze ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Yaani Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo, mitume 12, wote ajenda yao ni ngapi?
Moja.
Katangazeni ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Nenda Luka 10. Luka 10 soma mstari wa kwanza, halafu uruke usome mstari wa 9. Hapa anawatuma 70.
Neno la Bwana linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Nasemaje? 70. Yaani alipokuwa anataka aende, kama ni Iringa, anawatuma wawili wawili watangulie kwanza. Lakini nataka ujue watangulie kufanya nini. Soma mstari wa 9.
Anasema, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Anasema waambieni nini? Umewakaribia. Waambieni ufalme wa Mungu umefanyaje?
Umewakaribia.
Umewakaribia. Kwa hiyo wakati anawaambia hapa, walipowatokea kwa siku zote 40, Biblia inaeleza ya kwamba akiwaeleza kuhusu ufalme wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo wakati hajafa, katika huduma zake zote ilikuwa ni habari za ufalme wa nani? Na baada ya kifo chake na ufufuo ilikuwa ni habari za ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa kulikuwa kuna shida ya uelewa, na nyinyi mnaelewa kabisa kwa dhati. Miongoni mwa mashtaka ambayo walishtaki wale wa viongozi wa Sanhedrin kwa serikali ya Kirumi ilikuwa ni sababu kuu mbili. Nisikilize vizuri. Sababu ya kwanza kwao ilikuwa ni shtaka ya kwamba Yesu amekufuru kwa kujifanya yeye na Mungu ni sawasawa, lakini kwa sababu ni sababu ya kidini hasingeweza uawa. Kwa hiyo ilibidi watafute sababu ya kisheria kwa serikali ya Kirumi, ndio wakaweka watu ambao watasema uongo, wakaanza kueleza yeye anajiita ni mfalme. Na hiki ndicho kilichomleta kizimbani, ambacho kilionekana kisheria kitaungwa mkono, kwa sababu ndio maana unaona wanasema anajifanya mfalme, alafu Pilato anauliza huyu si ni mfalme wa Wayahudi? Wanasema sisi hatuna mfalme isipokuwa nani?
Mfalme wa Wayahudi, wanamwambia nenda ubadilishe, andika hivi, yeye aliyesema. Sisi hatujawahi kumtawaza awe mfalme, ila alijitamka mwenyewe, badilisha hivyo. Alafu Pilato akasema niliyoandika nimeandika. Lakini ni hoja hii ambako pia alikutana na viongozi makuhani wakuu walipomuuliza, wewe tuambie ni mfalme? Na sio hivyo tu, hata Pilato naye alimuuliza, wewe ni mfalme? Mwisho akamwambia wewe wasema. Hiyo lugha wasema sio kwamba Yesu anakanusha, kwa sababu ni lugha ya Kiyunani yenye maana ya kwamba umesema vema, mimi ndimi. Lakini wakati huo inafanyika hayo, unaonyesha mkutano zimebaki dakika 5 ama unanionyesha mimi? Haya bwana. Kwa hivyo wakati inafanyika yote pale mahakamani, na Biblia inatueleza neno la ajabu sana, mpaka anamtishia anasema, hujui kwamba na mamlaka ya kufungua. Alipofika hapo Yesu akamwambia, we acha kusema wewe una mamlaka ya kunifunga isipokuwa kama haikutoka juu, inginevyo ningekueleza cha kufanya. Lakini wakati anaeleza mambo hayo yote, sikiliza vizuri. Kwa nini sehemu ya kwanza ni muhimu kuelewa? Issue ni habari ya ufalme wa Mungu, na Yesu amefundisha hata mifano aliyotumia, ufalme wa Mungu umefanana kama, ufalme wa Mungu umefanana kama, yaani mithali zote na vielezo alivyofundisha ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Mwisho wakapata shida, wakadhani kuingia ni kama kuingia, wanaona kama kuna mlango mahala halafu mtu anaingia. Ndiposa akaja akarekebisha uelewa huo. Hebu nenda katika Luka sura ya 17 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Angalia alivyorekebisha uelewa ule. Hebu soma hapa.
Neno la Bwana linasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Nasema, walimuuliza nini huyo? Wanauliza unakuja lini ufalme wa Mungu?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza,
Akawaambiaje? Hauji kwa kuchunguzwa,
wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
au kule, Ndio. Ufalme wa Mungu uko ndani. Sasa wao wakawa na uchunguza, kwa sababu Yohana amehubiri tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu naye anahubiri umekaribia. Wanafunzi wanatumwa umekaribia. Wale 70 umekaribia. Sasa hao wanauliza, tuambie unakuja lini huo ufalme? Anasema sio habari ya kuchunguza. Ule ufalme uko wapi?
Ndani yenu.
Ndani yenu. Weka kichwani hiyo jambo hilo. Uko kichwa, uko kwenye maisha, uko ndani yenu huo. Lakini hebu nenda tena uone Injili ya Yohana sura ile ya 18, alafu soma mstari wa 33 hadi 36. Uangalie kile kinachozungumzwa pale. Ufalme wa Mungu umekaribia. Anawaambia sio swala ya kuingia hivi hivi, uko ndani yenu.
Anasema, wakajibu wakamwambia,
Anasema, wakasemaje? Ndio.
kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako.
30 na ngapi?
30.
33 hadi 36.
Anasema, basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio, akamwita Yesu akamwambia, Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Akamwambiaje?
Yesu akamjibu,
Na hiyo ni hoja, maana ndio hoja ya mashtaka pale. Yesu akajibuje?
wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?
Hivi ndivyo uelewa wako ama umesimuliwa?
Pilato akajibu, Ama Myahudi mimi?
Akajibuje?
Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu.
Umeletwa na taifa lako na wakuu wako, alafu unanihoji tena?
Umefanya nini?
Kwa niambie kosa lako ni nini?
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Kamwambiaje? Sasa sikiliza, ufalme wangu sio wa wapi?
Wa ulimwengu huu.
Wa ulimwengu huu.
Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, Watumishi wangu wangenipigania.
ningefanyaje? Anamwambia sikiliza Pilato, yaani ufalme wangu ungelikuwa ni wa dunia hii, nina watumishi wangu na wangekushughulikia, sio wewe tu na wote hawa, ila kwa sababu sio wa ulimwengu huu, Ufalme wangu sio wa wapi?
Ulimwengu huu.
Lakini wakati huo uko ndani ya mioyo Wakati huo unaingiwa kwa kutubu.
yenu.
Sikiliza vizuri. Ufalme huu tunaingia kwa kutubu, lakini sio wa ulimwengu huu. Halafu wakati huo uko ndani yenu. Uko ndani yenu. Malizia mpaka 36.
Nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
Ndio.
Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Sio wa hapa, Pilato.
Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Kwa hiyo wewe ni mfalme?
Yesu akajibu, wewe wasema.
Kamwambiaje? Umesema vema.
Kwa kuwa mimi ni mfalme.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya.
Kwa ajili ya haya.
Na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli.
Nishuhudie kweli. Komea hapo, maana baada ya hapo ndio anachanganyikiwa zaidi, anasema kweli ni nini? Nimezaliwa kwa ajili ya haya. Ninahitaji tufahamu katika sehemu hii ya kwanza ya ufalme wa Mungu ni upi huo basi ambao amezungumza nao kabisa muda wote huo, na katika kufufuka kwake ameelezea ufalme wa Mungu na anawasisitiza kila leo. Habari njema ni hii, hiki anachosema ndicho alichofundisha, na alipofufuka ndicho alichorudia kwa siku 40, ya kwamba ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Na amefundisha, utaona ile Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu ndio kipaumbele, ufalme wa Mungu. Mara akawaambia ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ufalme wa Mungu sio mtu wa kuutazama na kuuchunguza ule pale. Uko ndani yenu. Ila tunaingiaje? Tunaingia kwa kutubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Umekaribiaje? Tuambie, ndio muda wenyewe. Usiutafiti na kuangalia, uko ndani ya mioyo yenu. Na alipokufa akafufuka, siku 40 zote alinena nao juu ya ufalme wa Mungu. Kwa maana yake ni hii, hakuna msisitizo wa utume aliyokuja kuufanya isipokuwa ufalme wa Mungu. Na ule ufalme wa Mungu tunaingia kwa toba. Lakini pili, hatuwezi kuuchunguza kwenda Marekani, kwenda Vatican, kwenda Uarabuni, kwenda China. Ufalme wa Mungu uko mioyoni mwetu.
Amina.
Sikilizeni. Na lakini unakuja lini huo? Alieleza hivi, sitakunywa tena mzabibu, mzao wa mzabibu, hata nitakapokunywa pamoja nanyi katika ufalme wa nani? Na Mungu aliwaambia habari hizo Yesu alizungumzia wakati ikiwa ni siku ya Pasaka aliyoshiriki na wanafunzi wake katika orofa nyumbani kwa Marko, siku ile ya Ijumaa usiku aliyokamatwa akauawa. Alisema hivi, ufalme wa Mungu haupo kwa sasa, ila sikiliza, sio ule wa kuleta serikali na watumishi, ila wenyewe upo kwa design hii, uko moyoni, lakini uko moyoni tunauingia kwa toba. Halafu akasema ule wenyewe kabisa wa kuketi kula na kunywa, nitaketi pamoja nanyi katika ufalme siku ile. Na hiyo ndiyo Mathayo 26:29. Siku ile nitakapoketi pamoja. Na hicho ndicho tunapofanya meza ya Bwana, ila ile ni kivuli cha ufalme tutakapoketi na kula. Haiishi tu ya kuzungumzia Yesu aliangikwa msalabani, ila anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu hata siku ile. Maana yake tuna mpango wa kuketi pamoja naye katika ufalme wake. Hii inamaanisha hivi, sasa hivi shughulika tu na sisi, tufanyie unachoweza kufanya. Kweli Pilato, shughulika tu. Ningelikuwa ufalme wenu wa kwangu, ningetuma watumishi wangu, ila kwa kuwa sio wa kwangu wa hapa duniani, sio wa kwangu huu hapa duniani, nimekuja kuleta mwingine ambao haukai kwa magwanda au kai kwa maskari au kai kwa mikuki na mishale, ila unakaa moyoni, unakaa kwa toba. Na huo ufalme wanaotubu wanaingia moja kwa moja, maana uko ndani ya mioyo yao. Ila ule wa kuketi, iko siku mbele yetu ambayo Yesu ataketi na atakula na kunywa pamoja nasi. Ajenda hiyo ilikuwa nzito kwa mitume na wakashindwa kuelewa. Ile Luka sura ya 24, wakati Yesu anatembea na wale wanafunzi wawili njiani kuelekea Emau, Yesu anamwambia mnasema nini? Wakasema kwani wewe mgeni?
Wakaanza kueleza, mnasema habari za nani? Wakaanza kusema habari za Yesu wa Nazareti. Alafu wakazungumza neno moja zito, wakasema nasi tuliamini ya kwamba ndiye atakayewakomboa Israeli. Tulikuwa na lugha anayotumia, tulitumaini, we had that hope kwamba ndiye atakayeokoa Israeli. Maana yake ni kwamba tumaini limepotea, limeanguka, baada ya kutukomboa hajatukomboa. Tafsiri yake ni nini katika mafundisho yote hayo na kushiriki meza pamoja naye na yote ambayo Yesu alifanya na mafundisho yote aliyoshughulika nayo, hawakuelewa asili ya ufalme aliyokuja. Ndiposa anasema hivi, tuambie sasa ndio muda wa kurudisha Israeli ufalme. Hii ilikuwa ndiyo siku ya 40 walipokuwa wanamuuliza, is it the time? Je, ndio muda wenyewe sasa wa kurejesha, to restore the kingdom of Israel? Is it the time? Je, huu ndio muda? Yaani mpaka amefufuka, mpaka amewatokea, amesema ufalme wa Mungu, bado kichwani mwao ni utawala wa Israeli wa kisiasa. Is it the time? Ndiposa Yesu akasema, hey, shut up, funga makono yenu, hayo mambo ya time and the hour hayako kwenu, yako kwa mamlaka ya Baba. Nasikiliza, lakini but the Holy Spirit. Hii ndio habari njema. Roho Mtakatifu ndio ajenda, ndio habari ya mji, ndio habari ya utume. Lakini Roho Mtakatifu huyo ndiye shughulikeni naye. Habari ya kurejesha utawala wa Israeli weka kando hiyo. Sasa hivi shughulika na habari za Roho Mtakatifu. Hili ndilo fungu lililobeba hapo likipangua hoja ya utawala wa Israeli katika kisiasa, watoke kwa utawala wa Warumi. Na Yesu alipoona hawajaelewa mpaka hapo, akasema ngojeni, rudini mjini, subirini Roho Mtakatifu, huyo atakapokuja atawafundisha yote. Ni baada ya Pentekoste huo mzaa kutokuelewa kukakoma. Tutakuwa na challenge kubwa mno ya uelewa wa neno la Bwana kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu, isipokuwa tu Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Kwenye mikutano hii maswali na mashaka yatapotea ikiwa Roho Mtakatifu atakuwa nasi. Vinginevyo tutazeekea ndani ya kanisa bila kujua kwa nini ametuacha duniani. Jioni na asubuhi, mchana na wakati wa jua kupunga, atanena nasi tena. Yamkini watu wa bondeni pamoja na mimi na wahudumu watakaokuja waelewe kwa nini neno linasema lakini atakuja Roho Mtakatifu. Kama tutaelewa mwaminifu kwa Bwana, but lakini yuko Roho Mtakatifu. Rudini mjini, msubiri huyo. Huyo ndiye tu ufumbuzi wa ujinga wa wanafunzi wa Yesu na ufumbuzi wa ujinga wangu na ujinga wa mtaa wa bondeni. That is the only solution. Na huyo atafunuliwa kwenye mikutano hii kuhusu ufalme wa Mungu. Ikiwa ni shauku yako, Roho wa Mungu tusaidie katika mikutano hii, mengi yanayohusu ufalme wako ukaiweke kwenye kweli. Katika mchana huu, simama pale ulipo tunapohitaji kuomba ufalme wa Mungu sehemu ya kwanza. Baba yetu wa mbinguni, asante kutusamehe kwa muda mwingi sana, licha ya kunena nasi tumegundua hatuwezi kuyafahamu bila Roho Mtakatifu. Alipokuja kwa watoto wako, ilikuwa ndio mwisho wa kutangatanga gizani. Maisha yao yalinyoka yakasimama, na wewe ukuendelea kunena nao tena, bali kuambia ngojeni ahadi ya Baba yangu, huyo atawafundisha kweli yote. Na ni kweli Mungu wetu, kutangatanga kutakoma Roho akiwa pamoja nasi. Tunamhitaji Roho huyo katika maisha yetu, ili nasi tuishi tabia uliyokusudia na kutumika kama wanafunzi wako Wa karne ya kwanza. Tunaposubiri kuja kwako mara ya pili, tusadikishe kuona ukweli huu na tushikilie ukweli huu, ufalme wa Mungu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.